Bilioni nimeipokea hii story kwa masikitiko kidogo kutoka kwa WCB, lakini pia najua ni moja kati ya story pia ambayo ilipokelewa kwa masikitiko vile vile kwa upande wa Wakristo duniani kote. Taarifa ambayo nimeipokea this time around ni taarifa ya wimbo wa Mtasubiri DiamondPlatnumz featuring ZUCHU kuweza kufungiwa na TCRA, na kwa mjibu wa ratiba ambavyo ilikuwa imetolewa mwanzoni, namna ambavyo taratibu zilifanyika, inasemekana kuna barua ambayo ilipelekwa TCRA, nayo hii niko tayari pia kuisogeza kwa ajili yako. Na leo pia maamuzi juu ya hiyo video na kilichosababisha zaidi ni kimoja tu, nami pia niko tayari kuweza kusogezea hivi vyote namna ambavyo imekuwa mpaka wimbo wa Mtasubiri by DiamondPlatnumz featuring ZUCHU kuweza kufungiwa na TCRA. Kama ni mara yako ya kwanza umetutembelea hapa HBTV na bado huja subscribe, karibu, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Taarifa ya kwanza mwana Has Bilioni ambao nilipokea mapema siku ya leo ilikuwa ni taarifa ya kufungiwa kwa video ya Mtasubiri ambayo DiamondPlatnumz amemshirikisha mrembo Zuhura aka ZUCHU, moja kati ya wasanii wanaofanya vizuri kutokea recording label yake ya WCB, na moja kati ya wadada pia ambao wanaongoza kwenye platform kubwa zaidi za mitandao ya kijamii kwa sasa barani Afrika, akiwa ameishika top 5 nzima ya wasichana wenye wafuasi wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Sasa taarifa namna ambavyo tuliipokea ilikuwa ni taarifa ambayo ilisemekana kwamba TCRA walipokea barua ambayo ilikuwa imetoka kwenye Baraza la Sanaa Tanzania ambalo linahusika na usimamizi wa maadili ya baadhi ya mambo ambayo wanamuziki wamekuwa wakiyapitia na kuweza kuelezea baadhi ya vitu ambavyo ni malalamiko, na of course pia nao wakakaa chini na kujiridhisha kwamba hayo malalamiko yalikuwa na mashiko. Kwa mjibu wa taarifa ambayo tunayo by this time ni kwamba DiamondPlatnumz na ZUCHU kuna uwezekano tusiwaone tena kwenye mitandao ya kijamii kwa kutumia tu kipande cha wimbo huo wa Mtasubiri. Yaani wimbo wa Mtasubiri kwa upande wa video unawezekana usionekane tena, lakini wimbo wa Mtasubiri kwa upande wa audio nadhani kuonekana unaweza ukawa unaonekana kama ilivyokuwa hapo awali. Lakini pia nikwambie kwamba sababu kubwa ya msingi ambayo imepelekea haya yote ni kipande kimoja tu, kipande ambacho ZUCHU alikuwa yuko kanisani kwenye kwaya kama mwanakwaya kwa walivyoigiza, na baadaye ZUCHU akapigiwa simu. Alivyopigiwa simu na DiamondPlatnumz ambaye aliact kama mpenzi wake, mchumba wake, ama mtu ambaye tu anampenda. Alivyompigia simu, simu ilikuwa imeshikwa na mrembo mwingine nje ya ZUCHU. Yule mrembo akaiona imeingia, akampa ZUCHU, na ZUCHU alipoiona moyo ulishindwa kuhimili mazoezi ya kwaya iliyokuwa inaendelea, ikambidi atoke, atoroke na akimbie, aite bodaboda iliyokuwa inapita karibu, then imfikishe kwa Chibudenga. Akafanikiwa hilo, na of course movie fulani hivi ikatengenezwa kwa design hiyo. Sasa kama mnakumbuka kipindi cha nyuma ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao walilalamika na wakaandika pia kwenye mitandao ya kijamii wakisema Diamond hajafanya fair kutengeneza clip ile ambayo ilikuwa inamuonesha mwanakwaya anasumbuliwa na mapenzi na mapenzi yana nguvu kuliko kwaya. Wakaongea mengi vibaya mno, lakini leo ndio hivyo tena, mambo yamekuwa vile ambavyo walikuwa hawatarajii Chibu pamoja na ZUCHU. Wakati video hii imeshaitengeneza rekodi nzito sana, unaambiwa ikiwa imetimiza mwezi mmoja tu tayari ina watazamaji zaidi ya milioni 10, tayari ina likes zaidi ya 145,000 na tayari ina comment zaidi ya 10,000. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo video imeenda viral.
Kazi yangu itakuwa ni kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea. Hakikisha tu umesubscribe, umebonyeza alama kikengele, usije ukapitwa na update ambazo pia tutakuwa tumeziweka hewani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya Hasbillion.
Nishakumbuka.
Jana na leo.
Mtu mkubwa ndio mimi.
Msalimie Mwijaku.
Hatari na nusu.
Msalimie Majizo.
Bara gari unatumia gari aina gani sasa hivi?
Huu mwaka nini? Mimi sina hata gari na kule Uber.
Gari. Ah.
Machiso.
Tunaona funguo.
Utaki
Na kodi Uber tu, sina gari.
Funguo sio
Sina gari, gari ya biharusi kaja hapa, nimemshikia, aingie ndani, habari za hapo nimpe gari yake niondoke, ndio hii hapa.
Juzi juzi bana ukanunua ugomvi bana.
Na nani?
Pia Aristotle ashindane na wewe, asishindane na Wema Sepetu. Ashindane na Wema Sepetu achane nayo. Ashindane na wanaume wenzake. Vipi pambano, uko tayari?
Pambano la nani?
Na Aristotle.
Uliliona pambano lipo? Mimi sije kupambanishwa na mtu aina yote duniani.
ikitokea watu wanalitaka.
Ne? Haiwezi. Mimi siongee na mtu anayestaki staki kama CD ya Kariakoo 500. Mimi naongea na mtu ambaye anajieleza kama wasifu wa marehemu. You know?
achanganya.
Utakumbuka naye alichangia ile hela kumchangia Wema Sepetu gari eh?
Nichangie.
Uchanganya shilingi ngapi?
Ulitoa shilingi ngapi?
Hii siri yangu kwa sababu sadaka haitaki kusemwa.
Tumeona Mercedes Benz na nini, ni gari ambayo tulikuwa tunaitarajia.
Ya kwake baki, usimwona na gari, si kusema na gari, simuona gari, baki hivyo.
Okay. Sawa, sema alikataa michango ya Tanzania.
Haijalishi. Wewe usimuona gari. Basi kubaki hivyo.
Okay, sawa. Kama ile mashabiki wanaamua kumchangia mtu hapo anakataa.
Ameokoka.
Kwa nimefanya kati mchango wa mashabiki.
Kubasuli. Mwanangu Idaya upo? Njoo mjomba wangu, nasikia nataka nimekuja taarifa mwanangu kesho tutoa mahali, nataka niozeshe. Mjomba wangu wa ukweli. Huyu hapo mwanangu, mtoto wa dadangu.
Kumbuka safari unaona uzisha.
Njoo Idaya mwanangu. Mjomba wangu.
Usiwezeshe kwa Chibu.
Nani?
Hata kwa Chibu.
Chibu ndo nani?
Kwa Uchebe.
Hata kwa Uchebe.
Sema hapambani na ulichafu.
Hata na Mzee Wanda.
Hapambani na ulichafu na hydraulic. Mimi hapana.
Lakini eti dada.
Sio kama huyu ana mchumba wake tayari. Mimi nimetoa salamu tu hapa saizi. Usigeuke mwanangu. Hawa wote hapa Palazzo watafuta content. Hawa wote mpaka shume tu kande za shule hao. Hamna tuambea wakubwa nyinyi. We mbea loja, wewe ilibidi mbea mkubwa na we mbea mkubwa. Ndio maana mnaota chuchu kama wewe mnakula na nini? Mayonnaise. Subutu nishafuta huko damu yangu. Sana. Niombe radhi. Kama unataka interview tuendelee, niombe radhi.
Huko unacheki na Mwijaku. Na tunakuomba radhi.
Niombe radhi, mimi sio chawa.
Lakini sio kwa meneja Ibra kipindi fulani.
Ibra gani?
Ibra Konde Gang.
Mimi maisha yake ana meneja, mimi nikawa meneja. Hebu niacheni bwana, tu fly bwana. Mimi timu support muziki mzuri basi. Nampenda Ibra mwanangu aje kunidharau. Ibra ana heshima. Na Ibra Mungu atamfikisha mbali kusema na discipline. Basi. Ikisio kingine.
Kuna wasanii wengine hawana discipline eh?
Si unaona? Oh, wajui.
Usisahau kusubscribe, kulike na